You already know, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Hii hapa ni Bongo Plus Trending. By the way, mimi naitwa Lee CK, your daily host, na sasa hivi nakupeleka mpaka pale nchini Marekani ambapo tunakutana na Beyonce, mmoja kati ya wadada ambao wana influence wadada wengi sana kufanya muziki, lakini pia amekuwa ni inspiration kwa wanadada wengi pia, kwa sababu ni mdada fulani ambaye ana age pia, lakini ni kama bado anaonekana kama binti fulani kutokana na kujitake care mwenyewe. Muona vitu kama hivyo. Lakini habari ambayo inamhusu Beyonce siku ya leo sio ya kufurahisha kidogo, baada ya kuweza kudukuliwa kwa albamu yake na kuweza kuachiwa bila ridhaa ya kwake yeye mwenyewe. Yani inamaanisha Beyonce alitakiwa kutoa albamu yake ya Renaissance ambayo ilitakiwa kutoka siku ya tarehe 29 Julai ambayo ni Ijumaa, siku ya kesho, lakini taarifa ambazo wamezipata ni kwamba hiyo album mpaka sasa hivi inauzwa huko nchini Ufaransa, ambapo pia ilitakiwa azindue hii album katika nchi tofauti tofauti, lakini unaambiwa Ufaransa tayari wana nakala hiyo ya CD kabisa ikiwa na cover ya hii album ya Beyonce ambayo inaitwa Renaissance. Lakini pia album hii ilikuwa na jumla ya ngoma 16 ambazo zote zilitakiwa zipatikane katika hii album na wanazo wadau tayari mtaani. Kwa hiyo hii imewaacha watu wengi midomo wazi kwamba inawezekanaje album haijatoka lakini tayari imeshachukuliwa. Je, Beyonce anazungukwa na watu ambao wapo nao karibu ikiwemo ma producers, lakini pia wale watu ambao wanahusika katika kuandaa beats na vitu kama hivyo hapo, au ni wadukuzi tu ambao maybe wameamua tu lakini how comes mtu anatokea tu ana release ngoma zako, inakuwaje hii hapa ili uweze kupata manufaa katika kuziuza hizi nakala? Maana mpaka sasa hivi unaambiwa nakala kibao tu zimeweza kuuzwa katika hii album ambayo mwenyewe msanii hajairelease, lakini mpaka sasa hivi kwenye maduka wana ball nayo, wauni wanauza tu fresh afu vizuri tu. Sasa inasemekana kwamba kesho ndio ilikuwa uzinduzi wa hii album Julai 29. Sasa hatujajua mpaka sasa hivi Beyonce ataweza kuchukua hatua gani baada ya hii album kuwa tayari mtaani, watu wanasikiliza na wanazipakua pia kupitia social networks. Sasa hivi dondosha comment yako hii, kama wewe ni msanii pia unahisi ulishawahi kudulufiwa hizi kazi baada ya kufanya tayari kuziandaa na kutaka kutoa, lakini unakuta wauni tayari mbona nazo muda mrefu. Lakini pia dondosha comment yako, unahisi Beyonce anatuchezea tu mchezo, ameamua mwenyewe ku release hii bila taarifa maalum, kwa sababu tunafahamu yeye pamoja na Jay-Z mume wake amekuwa ni watu ambao wanatoa nyimbo kwa kujificha ficha sana, yani wakijisikia wenyewe wanaweza kata miaka miwili hajadondosha ngoma yoyote, lakini imekuja kwenye swala la album yenye ngoma 16, lakini wauni kama vile wameweza kuihack. Dondosha comment yako. Mimi ni Lee CK, tulia hapo hapo kwa habari zote za kiburudani, michezo, lakini pia matukio tutakuwa tunadondoshia kupitia Bongo Plus TV. Subscribe Bongo Plus TV, Instagram Bongo Plus TV, personal Lily CK. Thank you for your time.
Di lei cos'hai saputo? Di lei cos'hai saputo? Di lei.